Wakati wewe unawaza utakula nini, kuna mtu anasaza. Wakati wewe una njaa, kuna mtu ajui njaa. Huyo ndio Jehova. Haleluya. Maana angelitufanya wote namna ya level sawa, singeliweza muelewa, na yamkini tungelimfahamu, na yamkini tungelimzoea, kwa sababu hazoeleki. Ni kwa sababu kila wakati ana taarifa kila mtu ya kwake, ana namna anamwendea mtu kwa wakati wake na kwa majira yake. Yesu atukuzwe. Haleluya. Kuna namna anamwendea mtu kwa majira na kwa nyakati. Wakati unaona moyo wako umeinama, wakati unaona moyo wako hauwezi kutoka, kuna mtu anakwambia usivunjike moyo. Anasema mtie mwenzako moyo, kumwambia kazi yako ni njema. Hata ile unaloliona limekuwa mlima, Bwana ataliondoa kama iliko. Haleluya. Mengine Mungu yaruhusu ili atufundishe, nasi tumjue, nasi tumwabudu itupasavyo kumwendea Kristo Yesu. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunayo njaa, tunayo dhiki, tunayo furaha, yote katika yote yako kwenye mkono wa Mungu ulio hodari. Ndio maana anaitwa Jehova Jire, akaitwa Jehova Nisi, akaitwa Jehova Shama, akaitwa Elishadai, akaitwa Adonai. Majina haya yote wakamwambia wewe ni niko ambaye upo. Akaambiwa wewe ni mfalme wa wafalme. Akaambiwa wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baada ya kusifiwa katika majina haya yote, wakamuita Mungu Jehova. Kwa nini aliitwa Mungu Jehova? Anayo majina ambayo hamna majina anafanana nayo, kwa sababu yeye ni wa peke yake. Na kwa kuwa yeye ni wa peke yake, na Biblia inasema wakati Danieli alifanya mambo ya ajabu, mambo makuu ya Mungu yaliyodhihirika, wakasema ndani yake kuna roho ya miungu isiye na vikao na nani? Na wanadamu. Roho ya Mungu anaga vikao na wanadamu, afanye discussion kwamba tufanye hiki tutokee pale. Yeye anakuja akiwa amejitosheleza. Haleluya. Yesu apewe sifa. Yeye anakuja amefanyaje? Amejitosheleza. Akisema leo ninashuka kwa Pastor Nuru, ana discussion na mtu, ana nitaendaje, ana nitafanyaje. Kuna wakati naweza mimi nikataa kwenda kwa Pastor Nuru, lakini nauli nilionayo especially kwa saizi mafuta yamepanda, nikawa sina. Nikatafuta nimpitie mpendo fulani anisapoti, lakini vile naenda kwa yeye naye nikakuta na wakati mgumu kuliko wangu. Haleluya. Au wewe alijawahi kukupata? Haleluya. Lakini ashukuriwe Kristo. Wakati anapoandaa jopo lake kwamba kuja, ama aje Roho wa Mungu, ama mtume Kristo mwenyewe aje, ama atume wajumbe malaika, huwa wamejitosheleza. Hapana jambo linaweza kumzuia asitujilie. Yesu apewe sifa. Kristo Yesu atukuzwe. Ndio maana wakati ulipofika anataka kumaliza kazi na Musa, alimwambia Musa, sikiza, mimi nataka nikupe baraka utakayobariki wana wa Israeli. Alipoona anamaliza mwendo na Musa, na kajua ametembea na Musa kama rafiki.
The morning
Hata ungelikuwa ni wewe mtu uliyekuwa unapendana naye, unamuona huyo mtu anataka kuondoka. Wazazi wema waliotengeneza hazina zao wanapohisi kama wanaondoka, huwa huacha usia.
they wept. The morning sun was dead. The Savior